Mm.
Alafu ni wa njugu.
Oh, njugu.
Mm.
Wala njugu. Ama wewe ulikuwa na njugu?
Mimi na njugu na ngoja jamaa alete.
Ah, yeah.
Mimi acha nikushow. Unacheki security wa prezo.
Orezo.
Security ya prezo. Unajua huyo mtu anakuanga mbaya. Huyo mtu anaonanga risasi mpaka ikiwa haijapigwa.
Hiyo ni kazi amesomea.
Ni kazi amesomea. Sasa kama huyo ni president wa Kenya na wa US.
Hiyo inaweza kuwa mbaya.
Ama wawili wa Kenya.
Ama wawili wa Kenya. Sasa acha watano, wawili ama watano. Imagine tu wa US. Unajua bodyguard wa Obama, siku yenye Obama aliingia kwa nini?
Obise.
Kwa kiti. Ilikuwa 20
20.
21.
Hiyo mwaka aliingia. Si bora aliingia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo time aliingia.
Mm.
Unacheki bodyguard wake hakuangi mtu.
Mm.
Ni wa kutengenezwa.
Na mashini.
Hapana, ametengenezwa tu na mtu. Alizaliwa tu kama kawaida. Wewe si hata wewe ni kutengenezwa ulitengenezwa. Ulitengenezewa kwa tumbo ya mama yako.
Najua mama ya huyu.
Unamjua? Sasa
Mabeshte.
Sasa huyo sasa security huyo. Siku ya kwanza yenye Obama aliingia, wakaenda na yeye. Obama hakuwa anamjua, yeye ni kupewa alipewa akaambiwa huyu ndiye atakuwa anakuwekea security.
Kama huyu si unajua kwa security.
Mm. Mm.
Sasa jamaa hakuwa anaongea, alikuwa amekaa tu hivi kwa gari. Obama akaona huyu mzee ananibeba aje. Mbona haniongeleshi?
Anariation.
Na media president.
Na mimi ndio namlipa.
Jamaa Obama akamwambia, unajua sasa alikuwa anaongea kizungu.
Yeah.
Akamwambia, hey you there. You think you baddest you? Do you know where I'm from? Kenya.
Mhm.
Where the baddest people come from. Show me what you can do.
Mhm.
Huyo ni Obama.
Unaongea kaa yeye. Hata nimeshtuka.
We, na ninaambianga niko na nyota.
Aliongoza.
Unakaa kiobama keupe.
Sasa hebu acha niweke suti vizuri.
Hadi kakoti.
Oh, bado natafuta juu.
Si nikaa kale ka Obama.
Sasa wakaenda wakasimamisha gari
Hata juu.
Yeah.
mahali reli huwa inapitia. Obama akaanza kushtuka. Na nasikia kuna gari ya moshi imekuja. Bado security amekaa hivi. Venye gari ya moshi ilikaribia hivi, jamaa alifungua mlango akapiga gari ya moshi teke ta! Ikaanguka huko.
Yeah?
Kutoka hiyo siku Obama hajaiongelesha huyo security tena.
Hata hufai kuongea.
Akapiga teke.
Akapiga teke.
Taichi, hiyo ni Taichi. Huyo ikosi alikuwa Mchina.
Si hakujajulikana anakuanga mnini, juu hata Obama akipeana hiyo story alikuwa anaongea ni kama mtu haamini.
Kwa security alikuwa IDP.
Inaitangwa disbelief. Ali disbelief.
Mm.
Sasa huyo security akaulizanga Obama swali moja.
IDP, disbelief. Mm.
Question.
Na wewe kwani wewe ni mnoma design gani?
Alimuongelesha lugha gani?
Alimuongelesha kizungu.
Hebu ongea hivyo, sema na kizungu.
Mm. Hebu kuja.
Alimuuliza
Mm.
you, how dangerous are you? How poisonous are you?
Mhm.
Obama akasema, you see where I come from.
Mm.
Sasa ni Kenya.
Mm.
I come from Luoland, Wajaka.
Mhm.
My grandfather had a twin sister who was married to a foreigner. They used to beat my foreign and they were not feeling anything. Let me tell you, even if I am a foreigner, I am a foreigner here, but I'm still a foreigner there. So I am a foreigner squared. I can foreign you.
Oh, ni yani huko na huko mapacha.
Venye alisema I can foreign, kukaanza kunyesha.
You are foreign.
Sorry.
Foreign.
Mm. Ah, hakuwa na mwavuli.
Nimeipata. Sio kwa gari.
Walikuwa kwa gari.
Mm. Mwavuli hata hange use.
So foreigner.
Mm.
Foreign.
Sorry. Rainbow.
Juu alikuwa amevaa shati ya rangi gani?
Na reinforcement.
Unajua venye huyo security alisikia hivyo?
Security nje.
Aliresign kazi.
Mm.
Akaquit.
Mm.
Akaanza biashara ingine ya Kuuza mitungi.
Mm. Ya gas.
Eh? Pana ya maji.
Majuu.
Hmm?
Uko Amero.
Ohio, Ohio.
Mm? Hakuna kiozo.
Security.
Saa hii
Mm.
kukula kwa madhe pale kwa kibandaski.
Ah, huo hapa juu.
Eh, ni kurisk.
Ah, si hadi mimi niliona hivyo.
Hiyo place sasa ni dirtified.
Mzee
Yaani hiyo place haibambi.
wewe unasema aje?
Umepata?
Si tumeenda hapo juzi na Jonte.
Mm? Mm. Jonte mmoja huyu.
Tumeingia hapo ndani. But mimi nakasikizia na shindo. Ai, mbona environment imechange hivyo?
Mm.
Tukaenda tukapata madhe hapo. Wanajibonda chapati na maharagwe mingi. Na nikaona huyu hajaweka hata pilipili.
Mm.
Jonte akaniambia huyu either ahare aendeshe ama afure tumbo.
Mm. Mm.
Mm.
Stomach ache.
Mm.
Mm.
Hata hatukukaa sana.
Mm.
Not long time.
Akaamka.
Mm.
Guess what? Tumbo ilikuwa inatoshana hivi. Mimi venye niliona hivyo, nikajua mimi siwezi itisha maharagwe. Ilibidi tuitishe nini? Ugali na nini? Na moyo.
Mm?
Hoteli.
Eh.
Omade.
Eh bana.
Mwe.
Lakini tulikuja kujua baadaye kumbe maadhe si ati alikuwa amefura tumbo. Ni venye alikuwa na mimba.
Pregnancy.
Alikuwa pregnant. Sasa vikombe zikaanza kupasuka.
Mhm.
Plastic.
Vikombe.
Yeah.
Za.
Zilikuwa zimechotwa kutoka kwa tank.
Tanki ya nini?
Tanki ya mafuta.
Mafuta.
Yeah.
Yeah.
Mafuta ya?
Si mafuta ya nini? Ya mitungi. Hizi ni mitungi ya ugali.
Sosa.
Eh?
Sosa.
Zizi ya nini? Ya fertilizer.
Mafuta eh?
Fertilizer.
Ah, wewe acha kutupima wewe. Hizo story gani za umeanza kutupigia?
Leta njugu.
Hebu leta njugu wewe kwanza. Hizo story gani umeanza kutupigia na ndo tumeanza tu jaba saa hii?
Man. Si ndio natafuta njugu bana.
Ama juu uliingiza kitunguu hapo.
Mm.
Hmm? Hebu kwanza niume kitunguu kiasi, eh?
Nashikisha na kitunguu. Nashikisha na kitunguu.
Eh, uko kagenje ujai?
Wewe kwani hujai shikisha na kitunguu wewe?
Uko legit.
Eh, hebu leta njugu.
Uko legit dead. Mm. So unajua kioxo?
Mm.
Unajua kitu high school.
Mm.
Unajua nishai nini? Nishaambia
Mimi hata nikwambie, eh?
nishai
Achana na kitunguu.
Mm.
Huyu nikaa hajaishikisha na mafia lizard. Ushaishikisha na mafia lizard?
Eh, udu tudogo twa black udu.
Eh.
Mm.
Unasemaje na maembe?
Au naweza taka utest mafia lizard ama nini ama hizi shells za mayai ya kuku. Unajua inakuanga na calcium.
Ah. Eh.
Ah, wewe nikusema unacheza eh.
Zuko legit dead.
Eh, kwani ume hapana.
Mm. Mm.
Mm.
Mm? Ati ulikuwa unasema high school?
Ati high school?
High school
Mm.
unajua nishai prince alinishikanga nikivuka fence.
Mm. Mm.
Nikienda kushika jaba.
Mhm.
Akanipeleka kwa ofisi yake. Akanifungia.
Mhm.
Tukitoka hapo, mimi ndo alikuwa ananiita saa.
Mm. Wengi.
Juu ulijaza.
Juu kenye nilidu. Juu kenye nilidu hapo ndani, guess nilidu nini?
Nini?
Wewe guess tu.
Mm?
Hata mimi sikumbuki.
Eh, hiyo ni mbaya.
Acha hiyo.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa form 3 nilikuwa na muda wa mao.
Mm. Eh.
Kakuja kwa class akatufunza. Kumaliza akaanza kutuuliza any question. Mimi nikajua wewe nitakuuliza kitu hujui.
Mm.
Nikamuuliza, where is grandmother?
Mm. Mm.
Akaniambia come up again. Nikamuuliza, where is grandmother?
Hiyo ni mbaya.
Where is my grandmother?
Hiyo ni mbaya.
Hiyo kizungu ni ngumu, hata yeye sijibu, alijibu.
Si alisema hajui.
Sasa wewe unasema hivyo, unacheki mimi venye niliingianga form 1 hivi.
Mm. Kidato cha kwanza.
Eh, form 1 first week.
Mm. Mm.
Tulichukuanga basi ya shule. Tukaenda nayo tao. Tukaanza kubeba kupiga maskudi huko. Usikii hiyo pesa ndio ilitulipia school fees kutoka form 1 hadi form 4. Tulikuwa na mamuri wangu wenye tulikuwa na wao.
Ha?
Hii basi mlikuwa mnachukua aje?
Basi.
Eh.
Sasa tulikuwa tunaenda tunachukua mahali imeakangwa tunaenda.
Aje.
Aje. Na gate imefungwa.
Mm.
Gate.
Eh.
Hatukuwa tunapitia kwa gate.
Wanapitia?
Tulikuwa tunaichukua juu tunapitia kwa fence, alafu sasa tunaruka fence tunaenda nayo.
Oh, mnainua hivi juu, mnakaingia fence na kurudisha.
Yeah. Yeah. Kurudisha.
Mm.
Kurudisha kuna time tulipita na fence but hawakujua.
Mm. Mm.
But tulikuwa tuna prefer tunainua tena tunarudisha tu.
Ya, hiyo ni idea.
Mm, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Tulikuwa tunatoa mahali inaekangwa, tunasukuma tu hivi tusigurumishe.
Mm. Eh.
Alafu tunaenda na hapo chini tunaishtua inaguruma.
Nani alikuwa ana drive?
Mm.
Eh?
Eh, nani alikuwa ana drive?
Nani alikuwa na drive?
Eh.
Mm.
Tulikuwa tunaiweka free.
Ah, inajiendesha.
Hapana. Kuna mtu sasa ako kwa steering lakini iko free. Ikifika mahali ikose kuenda tunatoka tunasukuma tu.
Conductor alikuwa nani?
Conductor. Conductor. Ni mimi.
Na mlikuwa mnabebea stage gani?
Stage. Kwa tunabebea. Kwa tunabebea dodoli.
Ah? Dodoli wewe ulisomea nini hapa?
Eh?
Wewe ulisomea Machakos. Machakos kwani kuna dodoli?
Skodi moja ilikuwa inakunywa mafuta ya ngapi?
Skudi moja. Skudi moja ilikuwa inakunywa.
Hiyo basi ilikuwa inabeba watu wangapi?
Basi ilikuwa inabeba watu 127.
Eh.
Steering iko side gani? Iko side ya right ama ni left?
Eh.
Lakini basi ilikuwa inakunywa mafuta ya 60,000.
Eh?
Skodi moja.
Kwangu wanabeba watu na pesa ngapi?
Kwa ni ndege.
Sikuwa tunalipisha 30 30.
30
30 30 na unaweka 60,000.
Eh.
Acha kutubeba ujinga wewe kwenda hizo stori zako za ujinga.
Wewe sasa. Kuja na story nyingine.
Wewe una stori gani hizo?
67 inatoka wapi?
Eh.
Kwani hamkuwa mnataka njugu?
Ah, wewe kwenda na mandugu zako.
Kama njugu, acha nitafute maembe.
Mimi nimesikia story yenu.